Gazeti la Mwananchi ukurasa mbele linaandika miaka 5 shambulio la Tundu Lissu, maswali kibao bila majibu.
Maswali kibao bila majibu.
Maswali yapi sasa?
Oh.
Zungu, usiende mbio kuliko uwezo wa miguu yako, utaanguka.
Usiende mbele yako, tanguka mdogo wetu.
Sikiliza maswali.
Ehe.
Sasa bwana, ukimya wa polisi wazidi kushangaza, mwenyewe afunguka kuhusu kurejea, tatizo ni mamilioni yake.
1, 2, 3. 38 ni nini?
Hizi ni idadi ya risasi zilizoshambulia gari la Lissu.
Ndio.
Kati ya hizo 16 zilimjeruhi alipokuwa akiwasili nyumbani kwake Area D mjini Dodoma.
Hivi.
Upande wa pili wa picha hiyo hiyo ikiwa imeambatana na kifungua semi hapa ikiandika polisi wanasisitiza Lissu ndiye pekee anayeweza kusaidia kukamatwa watu waliomshambulia, lakini mwenyewe amezungumza na wananchi akihoji mambo mbalimbali ikiwemo shambulio lake. Hii ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti hili ukurasa wa mbele na ikiwa na mwendelezo kidogo humu ndani ambayo tutaisoma hapa.
Kwa hiyo nataka kuniambia inawezekana magaidi walikuja wakaenda mpaka Dodoma na silaha wakamshambulia Lissu na wakaweza kuondoka nchini
Hiyo itakuwa hatari sana.
bila kukamata. Kwa hiyo anaweza kumshambulia yoyote basi.
Hakuna aliyeko salama kwa mtindo huo sasa.
Bawa.
Au unasemaje?
Kuna wale
Walimfuata wapi?
walomfuata kabla hajamshambulia.
Ndio hao hao kwani?
Eh?
Acha nisikie hapo kwa ukaribu.
Na hizo nanilio hawajazipata mpaka leo?
Kabla hajashambuliwa
Ni risasi.
CCTV.
alitoa taarifa kwa umma kwamba kuna watu wanamfatafata na kuna gari yao wanatumia, akaitaja.
Eh. Ah.
Hao watu wenye hiyo gari.
Kwa umma, kwa polisi. Na ndio hiyo hiyo kwani?
Yeye alitoa taarifa umma au polisi?
Alitoa taarifa kwa umma na akiwa anamuomba mkuu wa jeshi la polisi,
Bila kufungua mashtaka.
sasa atafunguaje mashtaka?
Sasa si nani kuna watu wananifuatafuata.
Ametoa taarifa kwa umma kwamba jamani, kuna watu wananifatafata, mkuu wa jeshi la polisi, hawa watu unawajua?
Sasa polisi wanaweza kuendelea kuanzia hapo kweli bila kwenda kutoa maelezo au kufungua kesi sehemu yoyote. Bwana, kuna gari T 657 AAZ inanifuatilia. Naomba ulinzi na nini na vitu vinafanana kama hivyo.
Lakini yeye hajakataa kutoa maelezo.
Mpaka sasa hivi.
Sasa bana, ikiwa ni miaka 5 imepita tangu Tundu Lissu aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini ashambuliwe kwa risasi na watu wasiojulikana, maswali kibao yameendelea kuibuka kuhusu wahusika, sababu za tukio hilo na kwa nini halijazungumzwa.
Waliokataa kutoka.
Lissu mwenye umri wa miaka 54 ambaye sasa ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, alikutana na mkasa huo mchana wa Septemba 7, 2017 akiwa ndani ya gari lake akijiandaa kushuka nyumbani kwake Area D jijini Dodoma, akitoka kuhudhuria vikao vya bunge vilivyokuwa vikiendelea.
Sasa swali langu mimi, na mimi nina maswali kama Mtanzania halali kabisa na nina kitambulisho cha taifa.
Kwenye haya maswali kibao, kwenye shambulio.
Kwenye naomba niongeze kibao. Yani hapo kwenye kibao naomba niongeze kibao. Baada ya shambulio hili mpaka leo hilo gari alilolitaja Mheshimiwa Lissu hata kama sio lililohusika, limejulikana ni la nani? Sababu tuna usajili.
Sisi hatujui, sisi hatujui.
Hakuna taarifa.
Polisi hawajawahi kutoa
Hakuna taarifa.
Hatujui.
taarifa yoyote kuhusiana na hilo gari.
Kwa hiyo katika uchunguzi wa tukio hili la ndugu yetu Lissu, Mtanzania mwenzetu, mpaka leo hii hakuna chochote kile ambacho kimeendelea.
Hakuna taarifa
Polisi wanamhitaji Lissu,
Labda mpaka akirudi
rasmi.
yani yeye ndo
Lissu arudi
Yaani kabla ya polisi kumhitaji Lissu Orest, mimi namuelewa sana
yani ni wa.
atoe
Zembwela
Hata
Asante sana.
ushirikiano.
mimi namuelewa.
kwamba tayari tukio limetokea. Umenielewa eh? Kwa hiyo hakuna uchunguzi wowote ambao umefanywa tangu kutokea kwa tukio hilo mpaka leo.
Mpaka Lissu aje. Aje kwanza mpaka aje.
Na je, hakuna ripoti zozote za tukio mpaka
Ile ya bunge iko wapi?
Police.
leo?
Good morning. Habari za asubuhi.